بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. مسألة زيارة مقابر الكفار. Nazungumzia leo biidhnillah katika ahkamu almaqabir fi alislam, masala juu ya kuzuru makaburi ya makafiri. Anasema Almazru'i hafidhahullah, ذهب الشافعية والحنابلة والظاهرية إلى أنه يجوز للمسلم زيارة مقابر الكفار من أجل الموعظة والاعتبار. Wamekwenda Mashafii, Mahanabila na Dhahiria ya kwamba inajuzu kwa Muislamu kuyazuru makaburi ya makafiri kwa ajili ya kupata mauidha, kuwaidhika na kupata mazingatio. Lakin la yad'u lahum wala yusallim alayhim, lakini asiwaombee dua. Kuna watu ima wapo katika siasa zao au usanii wao au michezo yao, huwa wanafanya mzaha katika mambo kama haya. Muislamu ataenda katika kaburi la kafiri atamwombea dua, ima kwa kuwa alikuwa kiongozi katika taasisi au katika taifa au katika sekta au ni mtu mashuhuri tu. Haya ni mambo haramu kwa Muislamu. Kafiri aliyekufa yoyote nje ya Uislamu ni mtu wa motoni, la shaka fi dhalika. Kwa hiyo asimwombe dua wala asimsalimie. Faqat yadhhab lilmau'idha wal-i'tibar, basi aende tu kwa kupata mazingatio na mau'idha. Wastadallu bihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, na wakatolea dalili hadithi Abi Hurairah kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, zara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qabra ummihi, alilizuru Mtume kaburi la mama yake. Fabaka, Mtume akalia, wa abka man hawlahu, akawaliza wale ambao kwa pembezoni mwake. Qala al-Mawardi min ash-Shafi'iyya ila tahrimi ziyarati al-muslim qabra al-kafir, akasema al-Mawardi katika Mashafi juu ya uharamu wa kulizuru Muislamu kaburi la kafiri, juu ya uharamu wa Muislamu kulizuru kaburi la kafiri. Huyu ni katika Mashafi'i. Wastadalla biqawlihi ta'ala, na akategemea dalili yeye kwa kauli yake Allah aliposema, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala takum ala qabri, na wala usimsalie yoyote katika wao milele aliyekufa, yani usimsalie yoyote katika wao aliyekufa milele, na wala usisimame juu ya kabri lake. Ajaba jumhuri ulama, maelezo hayo aliyotoa Imam al-Mawardi, jumhuri ulama wakajibu ala anna al-murada min al-aya al-qiyam ala qabri al-kafir lid-du'a lahu, juu ya makusudio ya hii aya ni kusimama juu ya kaburi la kafiri kwa kumwombea dua, walistighfar, na kumtakia istighfar. Hadha manhiyun anhu, hichi ndio kilichokatazwa fi hadhihi al-aya, katika aya hii, wa fi ghairi, na katika nyingine. Amma ziyaratu qabri al-kafir lil'idha wa tadhakkur al-maut, ama ulizuru kaburi la kafiri kwa kupata mauidha na kuyakumbuka mauti, fatabqa al-adillatu ala umumiha, basi zitabaki dalili juu ya jumla wake. Walaysa fi hadhihi al-aya nahyu an ziyarati qabri al-kafir, na wala kuna katika aya hii nahi, katazo lolote juu ya kuzuru kaburi la kafiri. Wakad dhakara fuqaha ash-shafi'iyya wal-hanabila annahu la yajuzu inda ziyarati quburi al-kuffar as-salam alayhim wala al-istighfar lahum, kwamba wao wametaja haifai wakati mtu anapozuru makaburi ya makafiri watolea salam na kuwatakia istighfar. Bali dhakara al-hanabila anna zaira al-quburi al-kuffar yubashiruhum bin-nar, kwamba yule ambaye atakayekuwa anatembelea hayo makaburi ya makafiri, Hanabila ametaja yule mwenye kufanya ziara katika makaburi ya hao makafiri au abashirie moto. Wastadallu bihadithi Sa'd ibn Abi Waqqas qala, nasema jaa arabiyun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuja mbedui mmoja kwa Mtume, faqala ya Rasul Allah inna abi kana yasilu ar-rahim wakana wakana fa aina huwa, babangu alikuwa akiunga ukoo na alikuwa akifanya kadha na kadha na kadha, yuko wapi baba yangu? Qala, Mtume akamwambia fi nar, yuko motoni. Fakaannahu wajada min dhalika, kana kwamba yule bedui alihuzunika na jambo hilo, hakufurahia. Faqala ya Rasul Allah, akamwambia wewe Mtume wa Allah, fa aina abuka, wewe Mtume babako yuko wapi? Faqala Rasulullah, Mtume akamwambia, haithuma mararta biqabri kafirin fabashiru binnar, popote utapopita kwenye kaburi la kafiri mpe bishara ya moto. Qala, anasema fa aslama al-a'rabiyu ba'du, bedui yule akaslimu baada ya hapo. Waqala, akasema laqad kallafani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'ban, wallahi mtume amenipa kazi nzito. Ma marartu biqabri kafirin illa bashartuhu binnar, sipiti mimi kaburi la kafiri yoyote isipokuwa huwa nambashiria moto. Hadithi ya Imam Tabarani, pia kaisahihisha Sheikh Al-Albani katika silsila ahadithi as-sahih. Huu ndio utaratibu wa Uislamu na hii ndio hukumu iliyopo katika Uislamu, na haya ndio ni yetu. Yoyote atakayekufa nje ya Uislamu huyu hawezi akazingatiwa kwamba ana sehemu ya kuipata pepo au kuokolewa na moto. Yoyote atakayekufa nje ya Uislamu, Allah anasema innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika alayhim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in khalidina fiha la yukhaffaf anhum al'adhab wala hum yunzarun, hakika wale ambao waliokufa waliokuwa ni makafiri, hao ni watu wakaenda katika moto, hao watakaa motoni milele, tena haitopunguzwa kwa adhabu. Kwa hiyo Muislamu awe na akida hiyo, yoyote atakayekufa nje ya Uislamu, yoyote atakayekufa nje ya Uislamu, basi huyo atakuwa ni katika watu wa motoni, tena atakaa motoni humo milele. Namwomba Allah awarehemu wazee wetu, atubakishe katika dini hii ya kheri na neema hii ya sunna na tauhid, na atufishe katika hali ya kuturidhia. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.